Kwa majina naitwa Fadhili Salum Hussein, ni afisa maendeleo ya ardhi manispaa ya Ubungo. Leo tuko hapa tunaendesha zoezi la ARDHI CLINIC. Ni mazoezi ambayo tunayafanya mara kwa mara. Lengo la ARDHI CLINIC ni kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Unajua wananchi wanaishi sehemu mbalimbali, lakini huwa tunatafuta muda ambao tunasogeza huduma karibu. Tunatafuta center ambayo tunakaa hapa, tunaweka zoezi la ARDHI CLINIC. Lengo ni kila mwananchi aweze kupata huduma hiyo. Tunapozungumzia ARDHI CLINIC, tunazungumzia kliniki inayohusu masuala yote ya ardhi. Lengo la ARDHI CLINIC ni kutoa hati kwa papo kwa papo, alafu kusuluhisha migogoro kwa wale wote ambao wana migogoro, kutoa ushauri wa kisheria kuhusu masuala ya ardhi, na pili kutoa control number ambazo kwa ajili ya pango la ardhi. Mwananchi anapopewa kiwanja ana dhima ya kulipia kodi ya kila mwaka. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunashughulikia, ambapo tunasogeza huduma karibu hapa kwa hao wananchi waweze kupata huduma katika masuala yote yanayohusu ardhi. Kwa hiyo leo tarehe 10 mpaka tarehe 24 tutakuwa hapa stopover kwa ajili ya masuala hayo ya ARDHI CLINIC, kushughulikia masuala ya ardhi kwa wananchi wote wa manispaa ya Ubungo. Unajua migogoro iko ya aina nyingi nyingi. Kuna migogoro ambayo mnaweza mkaisolve hapa hapa mtu anapofika, ni uelewa tu, anaelewa, anaelekezwa, anaelewa. Na kuna migogoro ambayo unamshauri mtu ambayo inahitaji kwenda kuamuliwa katika vyombo vingine katika ngazi ya mahakama, inakuwa ni shauri hilo. Na kuna mingine ambayo unampa ushauri mtu anakuelewa tu. Kuna ile ya mipaka ambayo inahitaji moja kwa moja kufufua mipaka kufika site. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kufika site tunawaelekeza, tunamteua afisa anakwenda site na baadaye tunaandika taarifa, tunamuelekeza mtu namna ya kufanya. Tunakuwa tumemaliza migogoro hiyo. ARDHI CLINIC iliyopita tulipata watu takriban 2000 na hati zilizotoka ilikuwa ni 1900 na kitu. Takriban 1900 ambayo ilikuwa ni asilimia 99. Kwa hiyo kwa ARDHI CLINIC tunategemea kupata zaidi ya wale waliopita katika ARDHI CLINIC iliyopita. Kwa hiyo tunategemea wananchi wengi kwa sababu matangazo yamepita ni mengi sana, tunatarajia watakuwa wengi. Ukiangalia hata mwitikio kwa siku ya kwanza ni wengi ambao wamekuja kuchukua hati, tofauti na katika migogoro ya ardhi. Migogoro imekuwa ni changamoto ndogo sasa hivi kwa sababu tumekuwa tumeshaisolve. Kwa hiyo watu wengi wana kiu ya kupata hati miliki. Kwa hiyo wengi waliofika hapa ni wale wa kupata hati miliki. Kwa hiyo tunategemea wengi ni wengi wengi watakuja wakati mmoja kupata. Mwitikio ni mkubwa kwa sababu nasema mkubwa kwa sababu gani? Tunapotafuta kwa mfano kwa manispaa ya Ubungo, hii ndio center. Kwa hiyo mwananchi yoyote kwa kila kata zetu kwetu, kwa kila mitaa wanakuwa ni rahisi kufika katika maeneo haya, tofauti na ofisi ilipo kule. Kwa hiyo mara nyingi mtu anatoka kutoka mjini katika wilaya ya Ubungo kufika mpaka kule anaona ni changamoto. Lakini tulipoweka kwenye center hii mara nyingi wanajitokeza wengi zaidi kuliko wanapokuwa ofisini. Wito ni kwamba wananchi wafike kwa sababu ni haki ya mwananchi kupata hati miliki. Na nafasi inajitokeza kama hii inapojitokeza, basi mwananchi uitumie. Hata kama huna muda, basi tenga hata muda wako kidogo uje uweze kuhudumiwa, kwa sababu hati zinatoka papo kwa papo. Kwa hiyo ni watumishi kutoka manispaa ya Ubungo wameungana na watumishi kutoka ngazi ya mkoa, kwa maana ofisi ya kamishna anakuwepo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo huduma inapatikana. Unapojaza fomu zako, wataalamu wanapokuwepo hapa, wanapozikagua, wanapoziona ziko sawa, basi siku hiyo hiyo utaondoka na hati ya kwako. Ni wewe mwenyewe unapopata control number ukalipia hapo hapo, basi na hati yako utaipata. Kwa hiyo ni waombe wananchi wafike kwa wingi, waje hapa. Tutakuwepo hapa kwa siku 14 kuanzia leo tarehe 10 mpaka tarehe 24.